Umemchukua Katunzi wangu. Jamani, watu ni wabaya, watu ni wabaya sana. Yeye ameona tu kumsema mpenzi wangu, mme wangu haitoshi, hadi wameamua kwenda kutuitia polisi. Ona sasa umemchukua. Watu ni wabaya sana, na watalilipia hii, lazima walilipie, lazima lazima, na nitamjua tu, nitamjua tu aliyefanya hivi. Ona sasa jamani, nimebaki mwenyewe, Katunzi wangu amepelekwa jamani, pasina kosa lolote lile. Kumbe alikuwa anayasema ni ya kweli. Watu ni wabaya sana jamani. Huo ni wivu tu wa maendeleo. Yaani watu wakiona mnavaa vizuri, mnakula vizuri, mnaenda kila sehemu mnaotaka, watu wanaona wivu. Sawa tu, sawa.
Mheshimiwa, kabla ya salamu, nina furaha sana, nina furaha sana. Ndiyo. Basi keti, keti kwanza mzee mwenzangu. Kiukweli naona kabisa kwamba gharama yangu inaenda kurudi, lakini kitu ambacho wanashukuru kwamba unajua sheria ikisimama vizuri, mtu unapata malipo yako vizuri na unapata faida pia kwa ajili ya ujinga waliofanya hawa matapeli. Nashukuru kwamba huyu mwanamke tayari tumekwisha kukamata nyumba yao, na bahati nzuri mahakama imeshauri tumekamata mpaka shamba lao la urithi. Lakini pia haitoshi, itabidi afungwe mwaka mmoja na miezi 6 kwa sababu ya ulaghai na udanganyifu uliopitiliza, ili liwe funzo kwa watu wengine. Kwa kweli nashukuru sana kwa msaada wako bwana afisa ulionisaidia, na umenionyesha ushirikiano mzuri sana bila kujali mimi ni nani au na umri gani. Kwa kweli wewe ni mfano wa kuigwa sana kwenye jeshi la polisi. Usijali, usijali, usijali mzee Frank. Ni wajibu wangu kuona kwamba nawatumikia wananchi kwa hali na mali, na nilikula kiapo cha uaminifu kwamba jambo hili nitalifanya kwa moyo mmoja, nitalifanya kama ajira, lakini nitalifanya kama moyo unavyoniambia kwamba mimi ni mtu msafi. Nitalifanya kwa mapenzi ya kazi, pasina kujali ni nani, ni mtu gani. Nitatenda haki na nitafuata haki niliyoiapa. Kwa hiyo habari njema ni kwamba hatutaishia kwa huyo mwanamke tu, mpaka sasa tayari hata bwana Katunzi tumeshamtia mbaroni. Kwa hiyo hilo lisikupe shida, na anaendelea kufanyiwa mahojiano na anaendelea kuandika ushahidi na statements mbalimbali. Kwa hiyo ni habari njema sana, na najua watakulipa pesa nyingi sana hawa matapeli.
Naomba niulize kitu. Kuna kitu hapa sijakielewa. Huyu bwana aliyetoka alikuja hivi karibuni ofisini kwangu. Alinieleza mambo mengi sana kwamba tunafahamiana na tuliwahi kukutana kwenye kikao, lakini alikuwa ana shida na mimi ya kiofisi. Cha ajabu sikuwahi kumuona tena, sikuwahi kumuona tena, ndo nimekuja nimemuona huku tena. Sasa kinachonishangaza ninafika na yeye anatoka, sijui ana shida gani, na naomba uniambie, vipi mnafahamiana vipi na huyu bwana, au uwepo wake ulikuwa ni upi hapa ofisini?
Ni kweli mme wangu, hata mimi huyu bwana amefika ofisini kwangu, kumbe naye kwako alifika.
Ndiyo, alifika. Ndiyo maana nakuuliza swali kwamba hapa amefika fikaje na amekuja kama nani na kwa nini nifike aondoke na asieleze hata shida zake. Nachohitaji kujua ni kwa ameletwa na shida gani na kwa nini aondoke baada ya kuniona.
Mbona kama sielewi hivi. Sasa huyu alikuwa na shida sana na bosi na akapata fursa adhimu sana ya kuongea na bosi, lakini katoka baada ya kuwa amekuja mkurugenzi mkuu, tena katoka mapema sana na akaja na wasiwasi, anasema anaumwa ghafla. Bora hata angesubiri basi kama wana mazungumzo yao ya faragha, wakamaliza kuzungumza, akarudi kuonana pia na Madam Sofia. Ujue kupata nafasi ya kuongea na Madam Ni adimu sana, lakini huyu bwana nafasi kaichezea. Huwezi jua, kila mtu na lake bwana. Ndo hivyo. Ai, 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 eh, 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 eh. Oh, jamani, moyo wangu, moyo wangu, siwezi kutembea tena, ngoja nikanipumzike sehemu kwanza. Jamani, jamani, hayo yanaendelea ni kweli, ni kweli, hii ndio hali halisi ya maisha ya Sofia. Jamani, hivi kwani nateswa mimi tu? Sitaki niamini. Moyo wangu usije ukaamini, moyo wangu usiamini yale unayoyaona, acha kabisa, acha. Ni ndoto, ni ndoto, hii ni ndoto, ni ndoto jamani, ni ndoto, ni ndoto.
Afadhali hata nimekuona rafiki yangu. Naomba unisamehe sana, nisamehe, nisamehe ile siku. Kumbe tulikuwa tunagombania mwanaume, mwanaume mwenyewe ana mke. Yaani wanaume kwa kweli ndio inatakiwa shogangu tujifunze. Inabidi kwanza mtu tumsome tabia, au tungekuwa tumejua kwanza kwamba huyu mwanaume kweli hana mke tungejiridhisha. Hasa hebu ona, tumegombana we, wakati sisi ni marafiki wa muda mrefu. Kisa yule mzee mwenyewe kumbe ana mwanamke, tena mwanamke mwenyewe mbibi. Shogangu nisamehe tu kwa kweli, naomba unisamehe sana. Mi nataka kazi tu ziendelee pale ofisini, pasina kununiana mtu yoyote yule. Nisamehe rafiki yangu. Mele, naomba unisamehe.
Ishia hapo hapo. Eti mume wa mtu sijui nini, wewe anakuhusu nini? Tena nisikiliza kwa makini. Kuanzia leo sitaki umseme tena wewe mwanaume, sitaki mzee Labani, sitaki umseme popote pale. Mwache mzee wa watu apumzike huko. Alafu kingine, kuanzia leo sitaki uwe na mazoea na mtu yoyote pale ofisini. Wewe pale ulikuja kuomba kazi, ukapata kazi, sasa unatakiwa ufanye kazi tu, sio kwanza kuchunguza maisha ya watu, hayakuhusu. Sitaki hata siku moja umuongelee. Kama unapenda kazi yako, naomba ufate tu kilichokuleta pale basi. Mambo mengine we yaache, hayakuhusu. La si hivyo, mimi mwenyewe ndo nitakaye kuondoa pale ofisini. Nilikuleta mimi, nitakuondoa mimi na nitajua nitafanya nini.
Ndugu yangu, tumekutana tena, tumekutana tena kwa mara nyingine. Najua wewe uwepo wako ni muhimu sana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unanifahamu mimi. Kwa hiyo nachoshukuru kwamba hata nikifika hapa haina haja ya kuuliza. Yaani wewe ukiniona sura yangu ni nshomile tu keshaingia kazini. Naambia ndugu yangu, habari za siku, habari za siku ndugu yangu.
Oh, habari ni nzuri sana. Kiukweli kila ufikapo hapa nikikutazama sura yako na maneno yako najisikia faraja sana. Unajua tena hapa kazini mtu nakawa uko bize sana, lakini nachoshukuru ni kwamba na wewe pia umekuja kama mtumishi mpya kama alivyoniambia Madam Sofia. Kwa hivyo nahisi kwamba uwepo wako nitaenjoy sana sana sana. Nakuona sio mtu mwenye makuu, nakuona ni mtu mcheshi, ni mtu una tabasamu nzuri. Kwa kweli mimi pia nafurahi wewe kufika hapa, maana unaifanya siku yangu iende vizuri ndugu yangu. Karibu sana, karibu.
Usijari, usijari. Mimi ndo comrade, mimi ndo kamanda, kamanda kutoka Bukoba, Uhayani, Kagera moja. Yaani nisikilize nikwambie kitu. Katika maeneo ambayo yamejaliwa vipaji na wasomi wakubwa ni maeneo ya Kagera. Unajua sisi watu wanatuchukulia kawaida tu, lakini sisi ndo wasomi wa kwanza Tanzania hii. Yaani kwa kweli tunajivunia kwa hilo, na sisi ndo watu tulioshika vyeo vikubwa vikubwa, vyeo vya elimu, mambo ya uwaziri ni sisi. Hatujapata rais tu kwa kweli, lakini vyeo vyote tunavishika sisi, majaji, makatibu utawala, kila kitu ni sisi. Kwa hiyo sijali, mimi hapa mwenyewe ni msomi mkubwa tu, la basi nimeamua nijishikishe tu kidogo akakaa kazi, nikiwa nasubiri ajira na uteuzi wa rais.
Kijana, nikusaidie nini? Mbona umeingia haraka haraka ndani na hujasubiri hata ruhusa yangu? Una shida gani we mtoto mdogo? Una shida gani?
Ina maana haujui kwamba hapa ni kituo cha polisi au hufahamu kwamba hii ni ofisi ya OCS? Hujui kwamba naweza nikaamua nikakushikisha adabu au unajivunia utoto wako? Na mbona unaonekana kama una huzuni? Una tatizo gani? Hebu nieleze.
Baba, kwanza samahani, naomba unisamehe. Mi nimekuja hapa kuja kumuona dada yangu, alikamatwa, anahusishwa na kesi ya utapeli. Bwana afisa, mimi na dada yangu tupo wawili tu, tunaishi na mama. Baba yetu alishafariki miaka mingi sana, alituachia mama yetu. Mama yetu naye ni mgonjwa, mama hajiwezi. Aliyekuwa anatusaidia ni huyu dada yetu aliyekamatwa. Sasa mi nilikuwa naomba msimpeleke mahakamani akaenda kufungwa. Basi walau kwa kuwa mmechukua nyumba yetu inatosha, basi inatosha, na shamba la urithi mmechukua. Naomba mtusaidie jamani, msimpeleke mahakamani dada yangu, sina mwingine. Kiukweli baba, nikwambie tu ukweli, yaani tunaishi maisha magumu sana. Nilikuwa nasoma, sasa sisomi tena, sina mahitaji yoyote ya shule. Nadaiwa ada, nadaiwa ada. Mwacheni dada yangu basi, natosha, ameshajifunza.
Se. Basi
Mtoto, pole sana kwa kweli, pole sana. Nasikitisha sana kwa kweli. Unajua, wakati mwingine tunawaza tunapokufa familia zetu huko nyuma zinakuwa zina hali gani? Yaani kwa kweli amenisikitisha sana huyu mtoto. Japo mimi ni mtu ambaye nimejeruhiwa na tukio hili, lakini inasikitisha sana. Au bwana afisa unasemaje?